Ama katika riwaya ya imam wa mambo yote haya ambaye ni Ibn Khuzaima katika Tauhid kwenye wa ithbatu sifati Rabb, katika kitabu chake At-Tauhid wa ithbati sifati Rabb amesema hivi: hadathana Muhammad bin Isa qala hadathana Salma bin Fadl qala hadathani Muhammad bin Ishaq an Abdurrahman bin Al-Hartha bin Abdullah bin Iyash an Abi bin Ubay bin Abi Rabi'a, samahani, an Abdullah bin Abi Salama anna Abdullah bin Umar bin Khattab ba'atha ila Abdullah bin Abbas yasaluhu an ra'a Muhammad rabbahu. Vile vile riwaya kwamba Abdullah bin Umar huyu alipeleka barua kwa Abdullah bin Abbas anamuuliza hal raa Muhammad rabbahu, je, Muhammad alimuona Mola wake? Farsala ilayhi Abdullah bin Abbas an na'am, akampelekea habari kwamba ndiyo. Faradda alayhi Abdullah bin Umar, Abdullah bin Umar akarudi swala, kaifa raahu, vipi alimuona? Farsala ilayhi annahu raahu fi rawdatin khadra, alimuona kwenye bustani ya kijani, duna firash, kuna kitanda hapo, min dhahabin, cha dhahabu, ala kursi min dhahabin, kwenye kiti cha dhahabu, tahmiluhu arba'ata min almalaika, kinabebwa na malaika wanne, malakun fi surati rajulin, malaika mmoja ana sura ya binadamu, wa malakun fi surati thawr, malaika mwingine ana sura ya ng'ombe, wa malakun fi surati nasr, na malaika mwingine ana sura ya mwewe, wa malakun fi surati asad, na malaika ana sura ya nini? Ya simba. Hizo ni habari, ni hatari sana. Naam. Kwa hivyo riwaya ambayo imo katika kitabu cha At-Tauhid kinachoambiwa kwamba ni Tauhid wa ithbatu sifat Rabb, hizo ni sifa za Mungu kwamba anabebwa na hao malaika wanne wenye sura za viumbe za malaika tofauti. Naam, ni hatari sana. Naam, nitaweka kitabu hiki inshallah ukumbini kuthibitisha hayo ambayo yanasema.